Jambo lingine, naweza nisipate nafasi ya kuzungumza mkiwa wengi hivi. Ni wajibu wenu sasa vijana kujiandaa kujibu hoja ambazo zinakuja kutoka upande wa upinzani. Na hoja mtaweza kujibu endapo tu mtakuwa na maarifa na uelewa wa kile ambacho serikali yenu inafanya, kwa kufuatilia kila jambo, kujua ni nini kinachoendelea ndani ya nchi yetu na duniani kwa ujumla. Ikiletwa hoja unajibu kwa hoja. Tunataka UVCCM ambayo ni ya aina hiyo. Tunataka UVCCM ndio tunajua kwamba sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Hatutaki vijana wanaojificha nyuma ya keyboard. Wewe kazi yako kutype tu. Nenda field, kafanye kazi, peleka ujumbe wanaofanya kazi rais. Hilo ndio jukumu letu. Na kwa sababu nimesema nitawasema, na Mheshimiwa Rais kwa ruhusa yako naomba niwaseme kidogo. Nimeazima taarifa ya utekelezaji na mpango wa mkakati. Naona mmesema kwamba UVCCM mko milioni 6. Ni kweli? Kimeandikwa humu. Ili mseme kwamba nasema uongo, na wajumbe mkisome na wanaogombea muwahoji. Ukurasa wa 8. Na hili ndio jambo ambalo lazima tumsaidie nalo rais. Kwa sababu kama vijana mkiweza kufanya mambo haya, tutakuwa na nchi ya hovyo sana. Tutakuwa na chama cha hovyo sana. Mmeandika takwimu zinabainisha kuwa idadi ya vijana wenye umri kati ya miaka 14 35 inakaribia asilimia 34 ya watu wote nchini. NBS 2014. Mara tu baada ya ukurasa wa 8, ukurasa wa 9 mmeandika kundi la vijana ni kubwa, takwimu zinaonyesha sasa wamefikia asilimia 65 ya idadi ya watu nchini na kuwa ndio nguvu kubwa inayotegemewa. Ina maana hatujijui tuko wangapi. Lakini kwenye kitabu hiki, kwenye jedwali, mmemwambia Mheshimiwa Rais kwamba mnafika milioni 6. Kwenye jedwali la kwenu mmeandika kiambatanisho A, idadi ya wanachama UVCCM kila mkoa 2013 mpaka 2017. Jumla walio hai ni 1,665,419. Wasio hai ni 479,000. Sasa kwa nini mdanganye rais? Tukafanye kazi. Hizi ni takwimu zenu. Ni takwimu zenu kwamba upande mmoja mnasema kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais tunakaribia milioni 6. Mnataka rais aondoke hapa akiamini kwamba ameacha jeshi la watu milioni 6 wakati tuko milioni 1,547,000. Hatuendi hivyo. Tunataka CCM mpya, vijana wachapakazi, wanachama wote ambao wanaonekana sio hai warudi, tupate wanachama wapya kwa kujitambua. Na ndio sababu sisi tumesukumwa kuja kujiunga nanyi tufanye kazi kwa pamoja. Leo hii mnamaliza uchaguzi, makundi yote yafe baada ya uchaguzi. Ni mategemeo yetu tutakuwa na UVCCM moja itakayoenda kufanya kazi, hakuna kulala, tusibweteke. Tuna uchaguzi wa marudio, tuna uchaguzi 2019 wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi 2020. Ni wajibu wetu sisi vijana kwenda kufanya kazi. Hivyo basi nawaomba tuyasimamie yale yote tunayoyasema. Rais wetu anafanya kazi kubwa, kazi ngumu, kusafisha nchi, kunyoosha. Na amefanya kazi nzuri kama ambavyo tumeshasikia. Tusimfedheheshe, tusimkatishe tamaa, tumuunge mkono kwa vitendo. Na naamini kabisa wapinzani sio kwamba wanapotezana, wameshapotezana. Mpaka sasa hivi ni 4-0 ugenini, tukirudi nyumbani 4 nyingine, tunafunga mahesabu. Nawashukuruni sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Ndugu mwenyekiti, ulinielekeza wote hawa niwape nyaraka za Chama cha Mapinduzi. Alichofanya ndugu Msando kimeandikwa kwenye fungu la 59 la mwongozo wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka 81, kujikosoa Kukosoa na kukosoana ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Patrobas Katambi, karibu sana. Chama legelege huzaa serikali, na ndiyo sababu CCM mpya imeimarishwa ili isimamie na kutengeneza serikali madhubuti itakayowahudumia Watanzania.